KASACO TV, we make it happen.
Kama kawaida nilivyokuambia ni Hodari hapa na tupo na captain kama kawaida. Tutapiga naye story tu. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia timu nzima nyuma ya kamera yuko Omi, lakini pia na John Robert. Bro, mambo vipi?
Safi.
Captain, kwa majina labda unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Doto Jamali.
Jamali Doto, jina la mpira la utani lile ambalo watoto wanazoea kuita uwanjani.
Ilikuwa Jamali.
Jamali tu kama kawaida. Mpira kama nahodha wa timu ya Hodari, kwa mara ya kwanza kabla hujafika timu ya Hodari ulikuwa ni mchezaji wa timu gani?
Nilikuwa mchezaji wa Sun City.
Ulikuwa unacheza Sun City. Kitu gani labda ambacho kisababisha ukaamua kuondoka Sun City moja kwa moja na ukajiunga Hodari?
Kujiunga kipindi kutoka Sun City kujiunga na Hodari, nimeona ngoja nisaidie majamaa kwenye mechi kwa sababu nimeona timu yetu wachezaji wetu wanayumba sana. Ndio maana nikahamia upande wa pili.
Ulihama upande wa Hodari na moja kwa moja ukawa umepewa usimamizi wa wachezaji ambao ni captain moja kwa moja. Unahisi labda ilikuwa ni plan aidha ulihama tu kule alafu mwisho wa siku ukapewa captain? Yes. Umeupiga wa kutosha ndugu yangu, mwenye sifa lazima tumpe. Ni moja kati ya vitu ambavyo lazima tujivunie, na wewe umeweza kuonekana moja kati ya wachezaji ambao wanafanya ya kutosha uwanjani. Ningetaka labda kujua kitu gani ambacho kinakupa ujasiri kabumbu ambayo hukuionyesha ukiwa kwenye timu ya Sun City, unakuja moja kwa moja kuionyesha kwenye timu ya Hodari, na hii leo msimu wa pili mnacheza fainali ya Kasaco Cup.
Ndio. Ni kwa sababu mimi nikiwa kwenye mazoezi najituma tena sana, ndio maana mara kwa mara nikiwa kwenye mechi najituma tena sana vizuri.
Yes, mazoezi inakuwa ni kitu ambacho kinakupa ujasiri wa kujituma uwanjani ukiwa kwenye mechi. Kwa mara ya ngapi unacheza fainali?
Hii ni mara ya kwanza kucheza fainali.
Ya, kwenye career ya captain kama alivyosema Jean Marie, lakini pia anaitwa Dot, ni kwa mara ya kwanza. Lakini umecheza michezo mingi kwenye ligi hii, umefanya vizuri zaidi, lakini pia ukishirikiana na nahodha wa timu ya ABE Simba ambaye ni Bitondo. Ujasiri unahisi combination ya wewe na Bitondo, kitu gani ambacho kinawapa nguvu zaidi?
Kwa sababu kitu ambacho kinatupa nguvu, kwa sababu tunajuana tukiwa tunacheza kwenye mchezo.
Ya, mnakaa mnacheza kwa kufahamiana.
Kufahamiana.
Yes, mumecheza na timu ya Ara ya kwanza ambayo hivi karibuni hiyo kesho mnaenda kucheza nao kwenye fainali ya Kasaco Cup zone ya 14. Changamoto wewe kama vile mchezaji ambaye utakuwa uwanjani unaijua ile timu umecheza nao kwenye makundi mkatoka 0-0, itakuwa ni ipi labda?
Hii mechi ambayo tutacheza, kwa sababu mara ya kwanza tumeenda 1-1 hapo uwanja wa Rapide. Leo ndo kesho ndo tutacheza fainali zone ya 14. Hii mechi tumejiandaa kama wachezaji ili tupate ushindi.
Yeah. Umejiandaaje? Kwa sababu ni mechi ambayo mlikuwa kwenye makundi lakini ikawa ni ngumu sana kuona lango la kila mmoja. Kwa hiyo mmenyie kama vile wachezaji ambao mliona kwamba hii timu inaweza ikawa ni ngumu hapa hapa, mmejiandaaje?
Kujiandaa, sisi tumeshajiandaa kimazoezi. Hata na president wetu anatupa nguvu ili mchezo wa kesho tufanyeje tufaulu.
Ya, timu yenu imekuwa timu ambayo ukiangalia uwanjani wachezaji sura nyingi zinakuwa kama nyuso zipya. Kitu kile wale wachezaji ni wachezaji ambao mnatoa wapi, na kwa mazingira hapa nyumbani wanaonekana kupiga mpira wa kutosha, ni wageni, wanatoka wapi kuja kucheza hapa na kitu gani ambacho kinawapa ujasiri wa kuwawezesha kuja hapa?
Ndio. Hawa ndugu zetu ambao wanakuja wanatoka nchi ya nani ya Burundi, wanakuja kutusaidia ligi ya mkambini.
Yes, kitu gani ambacho labda kinawasa?
Kitu gani ambao kinawajua wanakuja hapa kucheza mpira kwa sababu tulikutana na upande wa Congolese, ndio maana wanajituma tena sana
Yes, kwa hiyo inakuwa ni kama ukabila.
kama ukabila.
Yes, kesho hiyo ni final. Mashabiki wa timu ya Hodari ni kwa mara ya kwanza kabisa hawana pressure ya kabumbu, kwa sababu nusu fainali ilikuwa ni nyepesi zaidi. Mulifanya kile ambacho wao walihitaji. Fainali, wewe kama mchezaji na captain wa timu umejiandaaje?
Mimi kama wachezaji, kama captain wa timu, mechi ya kesho lazima tupate ushindi.
Lazima mpate ushindi.
Lazima tupate ushindi.
Kwa ukilinganisha hivi na mechi ya nusu fainali ambao ushindi ulikuwa ni mnono zaidi, lakini mliupata kwa jasho, matokeo yatakuwaje? Magoli unahisi yatakuwa ni mangapi?
Matokeo hatuwezi kuyatabiri kabla hatujaingia kwenye mchezo.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa timu ya Hodari ambao wana uchu zaidi wa kombe?
Mashabiki kama Hodari nimewaambia watulize moka ili tutapata ushindi.
Mtapata ushindi. Ikitokea msipopata ushindi utajisikiaje?
Ni kawaida kwenye mchezo. Kwenye mchezo kuna kufunga na kuna nini ya kwenda sare.
Yes. Na kuna kupoteza lakini kupata mafanikio. Kuna utofauti mkubwa sana. Kila mnaposhinda dhidi ya timu zozote zile ambazo mnacheza nao, Mnakuja kufanya sherehe kubwa sana huku. Ni kitu gani ambacho kinasababisha, aidha kuna mtu gani ambaye labda mnataka akereke zaidi? Kuna timu labda mashabiki wanahisi mkija kufanya sherehe kuna timu upande wa pili inakuwa inakereka zaidi. Ni kitu gani ambacho kinasababisha mnakuja kufanya sherehe zaidi?
Kwa sababu kufanya sherehe, unajua upande wa Burundi yani kuna timu tunapingana nao kama upande wa Miracle. Ndio maana sisi tukiingia kwenye mechi tunajituma.
Yes,
Ndio maana tunatafuta ushindi mara kwa mara.
yes, mkishinda wao kama vile wapinzani wanajisikiaje?
Wanaumia.
Wanaumia. Kwenye fainali unahisi labda Miracle hata kuja na bendera ya upande wa Burundi?
Haiwezekani wale majamaa watafurahi, tukipigwa watafurahi. Lakini sisi lazima hii mechi Jumapili tutapata ushindi.
Yes, ikitokea labda mnakutana na timu ya Miracle, itakuwaje siku hiyo?
Siku hiyo tukikutana na timu ya Miracle sisi hatuna uoga, tunawafunga.
Lazima ushindi upatikane.
Lazima ushindi upatikane.
Yes, mashabiki wa Kasaco TV lakini pia mashabiki wa soka ambao wapo upande wa Hodari, pande zote mbili, unawaambiaje kuhusiana na mchezo wa fainali ambao unapigwa kesho zoni ya 14?
Mimi nawaambia hivi washabiki kama Hodari kesho wasiwe na papara, tutapata ushindi. Wasiwe na uoga, tutapata ushindi.
Ushindi lazima.
Lazima.
Neno moja labda kwa wakufuzi ambao ni makocha wanaoendelea kuwafundisha, wamewanoa vya kutosha mpaka mechi ya mwisho kabisa ya ligi.
Ndio makocha tunawakubali tena sana, wanatupa mazoezi vizuri, ndio maana makocha tunawakubali tena sana.
Yes, kila laheri.
Asante sana.
Kasaco TV, Captain El Milagroso, Captain wa Hodari lakini pia Captain El Milagroso. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.